Majukwaa ya kisiasa yameendelea kushuhudia wabunge, madiwani na hata wagombea wa nafasi ya urais wakiendelea kujinadi kwa kutoa ahadi kocho kocho kila waendako. Ahadi hizo zimekuwa wakati mwingine ni kama ulimbo ambao unawanasa wapiga kura na kujikuta wanaingia wazima wazima pasi na kujua athari ya kile ambacho wanaambiwa. Katikati ya ahadi hizo ambazo nyingi zinaonekana kutolewa na wabunge hata madiwani na zipo juu ya uwezo wao, sasa tayari mmoja wa wadau kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, imeanza kumulika ikisema kuna baadhi ya ahadi pia ni sawasawa tu na sehemu ya rushwa ambayo inatolewa ili kuwahadaa wapiga kura. Tutajikita hapo kuangazia kulikoni TAKUKURU sasa inaonekana ni kama inaanza kuwafunga spidi gavana baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa ahadi nyingine ambazo watu wanazitafsiri kama ucheshi na haziwezi kutekelezeka, lakini kuna zile ambazo zinawaacha watu wengi wakiumiza vichwa kujua, je, ni kwa namna gani na rasilimali gani zitatumika ili kuhakikisha yanayoahidiwa yanatekelezwa. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi hii leo. Matumaini yangu ya kwamba siku yako imekwenda salama salmin. Studio kulitupia jicho hilo, tumemwalika hapa Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kwema, mambo yanakwenda.
Kwema kabisa. Salama salmini.
Siku 15 hizi tumeshuhudia heka heka za huku na kule. Ukipima mzani unaona vipi mwelekeo?
Kweli siku zinasogea na mengi tunaendelea kuyasikia kama ulivyotanabahisha kwamba yako ambayo walau yanaashiria uhalisia, lakini yako mengine ambayo hata kwa kuyasikiliza unaweza wanasema ukiambiwa jambo unachanganya na za kwako. Sasa hata wapiga kura wanaposikiliza katika kampeni za mikutano tofauti tofauti kuanzia ya ngazi za udiwani, uwakilishi, ubunge na hata nafasi za juu kabisa za urais, wanaanza kuchuja kuona kwamba hili lililosemwa na mgombea walau linawezekanika, lakini kuna lingine kwa namna walivyolisikia wanaona kama ni jambo ambalo pengine na kwa mtu mwenyewe aliyelisema linaweza likawa ni muhali kwake kuweza kulitekeleza. Sasa hii inaweza ikatupa picha mbili kwamba moja, ikawafanya wapiga kura waone kwamba pengine wanachezwa shere, yani wanazungukwa. Lakini pili, inaweza ikapunguza hata ile hamasa ya watu kuona kwamba hawa ni watu ambao wamejipanga kwa ajili hasa ya kuzihitaji hizi nafasi. Kwa hiyo ile hamasa inaweza pia ikapoa. Lakini lingine ambalo sasa ndo limeibuka ni hili la taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuzichungulia hizi ahadi na kuona kwamba pengine kwa hizi ahadi ambazo ni kama zinaashiria, zina viashiria vya kuwaeleza wananchi kile ambacho hakiwezekaniki, lakini ukawajengea imani ya kwamba inawezekana ukakifanya, basi inaweza wao wakakitafsiri kwamba kama kinaweza kikafaa kuingia katika makosa ambayo yataambatana na sheria zao. Sasa ni jambo la kusubiri na kuona, lakini hali ya mambo ndivyo jinsi inavyokwenda siku ya 15 ya kampeni. Lakini hayo ndio ambayo yanasikika. Kwa hiyo ni hali halisi ya jinsi mambo yanavyokwenda.
Msonga, kabla tujaendelea mbele, tumsikize Ditram Muhoma, afisa wa TAKUKURU kule mkoa wa Iringa, wakati akitoa kauli hiyo ya kutoa onyo kwa wagombea, hasa yeye alikuwa akiwalenga zaidi wale wabunge na madiwani.
Kiongozi ambaye anaingia kwa njia za rushwa mara nyingi huwa anasimama kwa ajili yake yeye binafsi na sio kwa ajili ya kusimamia maendeleo ya wananchi. Na ndio maana tunasema kwamba mtu yeyote ambaye anaingia kwa kutumia nguvu, kwa kutumia njia za kurubuni na kutoa rushwa, kurubuni watu, huyo kiongozi anakuwa hana nia njema na wananchi, anakuwa na nia njema na maendeleo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuchague viongozi ambao kweli wanajitoa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na ambao wanatangaza sera za vyama vyao na sio kuahidi vitu ambavyo havipo katika ilani ya vyama vyao. Wale viongozi ambao wanatoa ahadi ambazo hazitekelezeki, ambazo ni ahadi za rushwa, ambazo hazipo katika ilani ya vyama vyao wala sera za vyama vyao, sisi TAKUKURU tutachukulia hatua za kisheria. Kama nilivyosema, kuna makatazo na tunatumia sheria mbalimbali za uchaguzi, tunaweza kuwachukulia hatua stahiki ili waweze kuacha hivyo vitendo vya kurubuni wananchi. Mpaka sasa katika kipindi cha kampeni tunaendelea vizuri, na kama nilivyosema, TAKUKURU tumejipanga kuhakikisha kwamba hizi kampeni zitakwenda Bila kuhusisha vitendo vya rushwa, na tumejipanga vizuri na hadi sasa tunaendelea vizuri.
Ditra Muhoma huyo afisa wa TAKUKURU mkoa wa Iringa akieleza namna ambavyo hawatokaa kando na wale ambao wanatoa ahadi za kurubuni tu ilhali wakifahamu ya kwamba utekelezaji wake ni mgumu. Tuanzie hapo Msonga, kwa muktadha huu sasa ambao tumeusikia, ipi sana nafasi ya hizi ahadi ambazo zinatolewa na hawa wagombea wenyewe kwenye majukwaa?
Kimsingi mgombea anapotoa ahadi katika jukwaa, kwanza lazima aangalie nafasi yake, na pengine si tu kuangalia, kuwa na uelewa wa kutosha. Kwa mfano, mtu anagombea nafasi ya udiwani, kuna kisheria mamlaka na uwezo alionao diwani na majukumu yake yanafahamika. Mtu anawania nafasi ya ubunge, kisheria mamlaka na majukumu ya mbunge yanafahamika. Ni katika uwezo gani ambapo diwani anaweza akajenga ushawishi wa mpaka kupata kile ambacho anawaambia wapiga kura wake kwamba atakipata. Vivyo hivyo kwa mbunge. Walau kidogo kwa watu ambao wanawania nafasi za uraisi, tunaweza tukasema kwamba wao wanaweza wakawa kwenye nafasi kulingana na mamlaka. Kama kweli atayapata, anaweza akawa na mamlaka ya mwisho ya kufanya ushawishi wa lile jambo kuweza kutekelezwa. Lakini kwa hawa wengine hasa wa ngazi za chini, nadhani hata mzungumzaji amewalenga zaidi wao kwa sababu wana mipaka katika majukumu yao. Kwa hivyo mtu akiahidi jambo ambalo kimsingi inaonekana kwamba yeye binafsi hawezi kulitekeleza lile moja kwa moja na wala hawezi kuwa na mamlaka ya moja kwa moja ya kuhakikisha kwamba linafanyika, inaweza ikapata hiyo tafsiri aliyoieleza kwamba ni ya kuwarubuni watu, ama pengine hata ikatafsirika kwamba labda pengine ni ahadi ambayo ni ya mfumo wa rushwa, kwa sababu kuna baadhi ya wagombea wa udiwani, uwakilishi pamoja na wabunge wamekuwa wakieleza baadhi ya mambo katika mikutano yao ya kampeni ambayo katika sikio la kawaida tu unaona kabisa kwamba katika hili analolizungumza, hata kama atafanikiwa kuwa mbunge, hata kama atafanikiwa kuwa mwakilishi, hata kama atafanikiwa kuwa diwani, lakini unaona kabisa liko nje ya mamlaka yake, liko nje ya majukumu yake, liko nje ya nafasi yake hata ya kiushawishi, kwa sababu kama ni diwani atapaswa aende katika baraza la madiwani katika halmashauri ya mji ama manispaa ambako atakakokuwa na hudumu. Kama ni mbunge lazima aende katika bunge la jamhuri, na tunafahamu utaratibu wa uendeshaji wa mabaraza, tunafahamu utaratibu wa uendeshaji wa bunge, namna ambavyo hoja zinawasilishwa na kufanyiwa kazi. Kwa hivyo kuna namna nyingine ambayo mgombea anaweza akaeleza kwa wananchi kwamba ninaweza mimi nikahakikisha nafanya hivi, wakati unaona kabisa kwamba hiki kitu katika hali ya kawaida haiwezekani kuwa hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kiukweli linawaacha katika hali ya sintofahamu hata baadhi ya watu wanaowasikiliza katika mikutano mbalimbali ya hadhara ambayo watu wamekuwa wakihudhuria na kupata mashaka kwamba pengine baadhi ya watu aidha hawafahamu vizuri majukumu yao ni nini katika nafasi ambazo wanaziwania, isipokuwa tu imetokea kama bahati nasibu kwamba tayari wamechukua fomu na wameteuliwa na vyama vyao na sasa hivi wako kwenye mchakato wa kutangaza sera zao, kutangaza mikakati yao kwa namna gani ambavyo wakichaguliwa wanaweza wakafanya. Sasa kwa kweli si jambo jema sana na lenye afya hata katika ustawi na maendeleo ya siasa zetu, kwa sababu tunaamini kwamba ili mtu uwanie nafasi, iwe ni udiwani, uwakilishi, ubunge na hata nafasi ya juu kabisa ya urais, ni lazima uyafahamu vizuri majukumu ambayo unaomba ridhaa kwa wananchi kwenda kuyafanyia kazi, na lazima ufahamu pia mipaka yake. Kwa hivyo katika kuhakikisha kwamba unaahidi kitu kwa wapiga kura, jitahidi kuahidi kile kitu ambacho kiko ndani ya uwezo, kiko ndani ya mipaka ya majukumu ya ile kazi ambayo unaomba kwenda kupewa ridhaa na wananchi, endapo watashawishika na hoja zako kuweza kukukabidhi ili uweze ukaifanyie kazi. Lakini kinyume cha hapo itakuwa ni udanganyifu, na hii imekuwa ikitokea katika siku za nyuma huko, kwamba mpaka ikafikia sehemu kwamba watu huwa wanasema kwamba siasa si hasa bali ni visa na mikasa, kwa maana ya kwamba wanasiasa yoyote hata akikwambia kwamba usiku umeingia, jaribu kutoka nje kwanza kutazama kama ni kweli usiku umeingia. Kwa nini kauli hizi zipo katika jamii? Ni kwa sababu ya ahadi Ambazo tunaweza tukaziita kwa urahisi kwa jina jepesi ahadi hewa, ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya wagombea katika nafasi mbalimbali za uongozi ambazo kimsingi haziwezi kutekelezeka, na hata watakapofanikiwa kuchukua dhamana zile wanazoziomba, basi mwisho wa siku wanashindwa kutekeleza. Kwa hiyo ndo wananchi wanaporudi kuja kufanya tathmini, wanasema kwa kweli wanasiasa inafikia hatua hata inakuwa ni ngumu kuwaelewa kwa urahisi ni nini hasa huwa wanachozungumzia, ama pengine inapaswa kutilia mashaka kila wanalolizungumzia.
Onyo hili linaweza likasaidia kubadili chochote kwenye upepo wa ahadi ambazo tumekuwa tukizisikia.
Kama wagombea watalitilia maanani, unajua ameliongea kwa kifupi na inawezekana kwamba watu wakaona kama ameongea kitu kidogo cha kawaida, lakini kiukweli hali halisi katika jamii, kwa namna ambavyo wanajamii wamekuwa wakisikiliza ahadi miaka nenda miaka rudi katika chaguzi mbalimbali, na baadaye wakifuatilia na kutathmini utekelezaji wa zile ahadi, unakuta kwamba asilimia kubwa ya ahadi huwa hazitekelezeki, na ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha zile ahadi kutotekelezeka. Kwa mfano wagombea, labda tuchukulie mfano wanaogombea kutoka katika chama tawala, walau kwa kiasi wana advantage fulani, kwa sababu chama chao kimekuwepo madarakani kwa muda mrefu na ndio kinachoongoza serikali. Kwa hiyo huwa wanajiegemeza hapo kwamba kwa kuwa sisi ndo tuko madarakani, kwa kuwa sisi tumekuwa tukiongoza serikali kwa muda mrefu, tuna uzoefu wa kutosha na tunahodhi rasilimali ambazo tunaweza tukazitumia kuhakikisha kwamba tunatekeleza hizi ahadi zetu. Lakini kwa wagombea wanaotoka katika vyama vya ushindani, vyama ambavyo haviko serikalini, wanakuwa wana wakati mgumu zaidi kuweza kufafanua kwa kina ni kwa namna gani ambavyo hizi ahadi zao wanaweza kuzitekeleza. Sasa kauli kama hii ambayo imeelezwa na huyu afisa wa TAKUKURU ni kauli muhimu kwa wagombea wote, kwa maana wale ambao wanatokea katika chama tawala cha Mapinduzi, lakini na wale wanaotoka katika vyama vya ushindani, kwamba wote ni lazima wanapokwenda mbele za wananchi wahakikishe kwamba wanakwenda kueleza kitu ambacho ni halisia, kitu ambacho kinatekelezeka, kitu ambacho hata unayemfafanulia ukimweleza kwamba mimi hata kama siko ndani ya serikali, lakini kama nitapewa ridhaa, basi nikiingia ninaweza nikajenga ushawishi katika hatua 1, 2, 3, na mtu anayekusikiliza akaona kweli ni vitu ambavyo vinawezekanika kutekelezeka. Kwa hiyo kwa kusikiliza na kuipa umuhimu kauli ya afisa huyu wa TAKUKURU, walau wananchi wa kawaida wanaweza wakapata ahadi ambazo zinaweza zikawa ni zenye mantiki zaidi, na kama watashawishika kwazo na kuweza kuwachagua hawa watu na hawa watu kweli wakaenda wakazitekeleza, faida na tija kubwa itakwenda moja kwa moja kwa wananchi, kwa sababu watakuwa wamefanya chaguo sahihi. Lakini kama wagombea watapuuza kauli hii na pengine isiwe na matokeo yoyote wala kubadilisha upepo, basi ni wazi kwamba tutabaki pale pale ambako tumekuwepo kwa muda mrefu, kwamba ahadi nyingi zimekuwa zikitolewa, lakini ahadi nyingi zimekuwa ni hewa na watu wamekuwa wakishindwa kuzitekeleza. Kwa sababu utakumbuka kuna watu hata nitolee tu mfano, waliwahi kuahidiwa kwamba nikishinda tu kuwa mbunge basi nitawachukueni niwapeleke katika nchi fulani ya ng'ambo, lakini hilo halikuweza kutokea. Na sio hayo tu, yako mengi yanazungumzwa kwenye sekta mbalimbali za mikopo kwa wajasiriamali, ajira kwa vijana, kwa sababu ukiangalia karibu vyama vyote vinatoa ahadi. Chama cha Mapinduzi ukiangalia kuanzia ngazi ya juu mpaka chini, wamekuwa wakiahidi maeneo ya afya yatafanyiwa maboresho makubwa, ajira zitaongezwa katika sekta ya afya, takribani watumishi 7,000 wataajiriwa katika sekta ya afya. Hayo yamekuwa yakielezwa wazi, lakini pia yako mengine ambayo yamekuwa yakielezwa katika sekta ya afya kama vile kusimamia yani serikali kuchukua jukumu la kusimamia na kuhudumia wagonjwa wenye kusumbuliwa na matatizo, magonjwa sugu kama vile magonjwa ya figo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya saratani ambao wamekuwa wakipata changamoto kubwa. Sasa ahadi kama hizi wanapozitoa kwa Chama cha Mapinduzi, walau kwa kuwa wako madarakani, wanakuwa kwenye nafasi fulani ya kusema kwamba tunaweza tukatumia uzoefu wetu na rasilimali tulizonazo kuhakikisha kwamba haya tunayatekeleza. Lakini vyama vingine vya ushindani navyo haviko nyuma. Chama kama cha Chauma vile unaweza kuona kwamba wagombea wake nao kuanzia nafasi ya juu mpaka chini wamekuwa wakisisitiza kwamba ndani ya muda mfupi watakapoingia madarakani, jambo la kwanza watakalolifanya ni kuhakikisha kwamba wanaukwamua mchakato wa katiba mpya, lakini pia waunde tume ya maridhiano na upatanishi ili zile kero na manunguniko ya watu na malalamiko ya watu kwamba kuna watu labda pengine wanapotea, watu wanatekwa na matukio mengine ya kijamii ambayo si mazuri ambayo yamekuwa yakiripotiwa hapa na pale katika nchi yetu, Yanapitishwa kwenye tume hiyo ili kwamba ukweli uweze kujulikana, na kama kuna watu wamekosea basi waweze kuombana msamaha, tuweze kufunua ukurasa mpya kama taifa. Sasa ahadi kama hizi unaweza kuona kwamba labda kwa kiasi zinaweza zikawa zinatekelezeka, na vivyo hivyo kwa chama kama ACT Wazalendo na vyama vingine, chama Makini na kadhalika na kadhalika, ambao tumekuwa tukiwasikiliza na kuwafuatilia, nao pia wamekuwa wakitoa ahadi fulani fulani ambazo unaweza ukaona kwamba kwa kiasi zinaweza zikatekelezeka. Kwa hiyo muhimu, nadhani huyu afisa alichokizungumza wa TAKUKURU ni kitu muhimu sana kwa wagombea wote wa ngazi zote kuhakikisha kwamba wanapoendelea kuzungumza na wapiga kura katika mikutano yao, basi wajaribu kueleza mambo ambayo yana uhalisia zaidi na sio ya hisia zaidi ambayo yatashindwa kutekelezeka pale ambapo watapata dhamana wanazoziomba.
Swali ni moja ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwenye hili eneo. Wapi sasa tunaweza tukachora mstari kwamba hizi ni ahadi halisi, lakini hizi ni kurubuni tu watu, na baadaye TAKUKURU na wenyewe wanakuja wanafasiri kwamba hii ilikuwa tu ni sehemu ya rushwa kwa mtu ambaye bado labda hajapewa nafasi ya kuingia kwenye mamlaka na kufanyia kazi kile alichokiahidi majukwani?
Mimi nadhani ili kuchora mstari kwa usahihi ni kwamba itakuwa ni jukumu la wagombea kuhakikisha kwamba yale wanayoyazungumza yawe ni mambo ambayo yamefanyiwa utafiti. Yamefanyiwa utafiti wa kina, na pengine si vibaya, na hii tumekuwa tukiona hata katika nchi zilizoendelea, wagombea katika nafasi mbalimbali za uongozi sio kwamba huwa wanajua kila kitu. Wakati mwingine huwa wanaajiri timu maalum za watu ambao ni wataalamu wa masuala mbalimbali ya kada tofauti tofauti, wataalamu wa kiuchumi, wataalamu wa masuala ya kijamii, wataalamu wa masuala ya kiuongozi. Wanawaandalia mikakati ambayo inakuwa tayari imepitishwa katika utafiti maalum. Kwa hiyo ile inawasaidia kwamba hata wanapotoa zile ahadi kwamba tutatengeneza ajira milioni 10 kwa mfano katika uongozi wetu, manake hilo jambo liwe tayari limeelezwa na watafiti, wataalamu wa kiutafiti ambao wamemweleza mgombea wao kwamba hiki kitu kinaweza kikafanikiwa endapo kutafanyika hatua 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo hata watu wanaosikiliza, wapiga kura, wanaweza kweli wakapata nafasi na fursa ya kuuchora mstari kwa urahisi, kujua kwamba hiki alichokieleza mgombea huyu kinawezekana kutatulika. Lakini kinyume cha hapo ni utoaji wa ahadi holela ambao umekuwa ukifanywa na wengi, kwa sababu wamekuwa hawaweki hizi timu za watu wataalamu nyuma yao kuweza kuwalisha vitu ambavyo wanatakiwa waviseme kwa wananchi, vitu ambavyo vinaweza vikawa kweli vinawagusa maisha ya wananchi, lakini pia vinaonyesha wazi kabisa kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakatatulika. Kwa hiyo inawapa ugumu wakati mwingine hata wananchi wa kawaida kuweza kujua kwamba sasa huu mstari wa kujua kwamba hiki kinachosemwa kitatekelezeka tutauchorea wapi, kwa sababu maelezo yenyewe tu yanakuwa hayajajitosheleza vya kutosha, kwa sababu hayana utafiti nyuma yake. Na hii ndio ambayo wagombea wengi wamekuwa wakifanya hivyo, na bahati mbaya ndio maana hata wamesababisha kwamba mtazamo wa kijamii kuhusiana na wanasiasa na ahadi za kisiasa umekuwa ni tofauti na uhalisia, kwa sababu ya namna ambavyo nyingi ya ahadi zimekuwa zikitolewa kama ahadi holela, ili aidha kufurahisha hadhira iliyokuwepo katika mkutano husika, lakini bila kujali kwamba kama itatokea kwamba mtu amefanikiwa kupata hiyo dhamana anayoiomba, ni kwa namna gani katika uhalisia anaweza akatekeleza kile ambacho alikiahidi, kwa sababu ni kitu alikiahidi wakati yeye mwenyewe hakuwa na uhakika nacho kutokana na tafiti za kisayansi.
Tunaweza tukaona ama hii inaweza ikageuka kwa kibano kwa wale wagombea ambao kihali tu ya kawaida ama kiuhalisia ni kuna wale ambao wagombea ye bila kuletaleta ucheshi na vitu vya namna hiyo kwenye majukwaa bado hajaona kwamba mambo yanakwenda sawa. Hata hizo ahadi zake nyingine watu wanazifasiri kama ucheshi tu, na mara nyingi wanatoka hata nje ya ilani, wakati hapa TAKUKURU inasisitiza pia watu wabaki kwenye ilani zao. Ni kibano.
Bila shaka, lakini nayo itategemea tafsiri ya wapiga kura, kwa sababu ilani karibu za vyama vyote zile zinaandikwa na wataalamu, zinaandikwa na watu, na ndio kitu nilichokuwa nakizungumzia kwamba wakati mwingine wagombea hawa wanahitaji hiyo kuzisoma kwa kina hizi ilani za vyama vyao, kujua. Kwa mfano kama ukiangalia uchaguzi wetu huu, wagombea takriban 17 nadhani ama 18 watakuwa wanashiriki uchaguzi baada ya maamuzi ya leo ya Mahakama Kuu kuhusiana na mgombea wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo inawezekana wagombea 18 na hivi vyama, manake vyama vyote 18 vina ilani ambavyo ni nyaraka maalum ambazo zimeandaliwa na wataalamu na zimefanya uchambuzi katika karibu kila eneo kuonyesha kwamba labda katika eneo la uchumi Mipango yetu ni hii katika eneo la kijamii, huduma za jamii, changamoto ni hizi na tutazitatua kwa namna hii. Kwa yale ni masuala ambayo ni ya muhimu wagombea wayasome. Lakini ukifuatilia kwenye kampeni nyingi na hasa za wagombea hawa wa ngazi za chini, ambao nimesema awali kwamba mgombea wa nafasi kama ya udiwani ama nafasi ya ubunge ana mipaka ya majukumu yake. Maanake hawezi pia kwenda kufanya jambo kwa ufasaha ambalo liko nje ya utaratibu wa kiilani, kwa sababu ataingia kwenye baraza la madiwani ama ataingia kwenye bunge ama baraza la wawakilishi, ambako huko kuna utaratibu wake wa namna ya kuwasilisha hoja na namna ambavyo serikali iliyoko madarakani itakavyoshughulikia ile hoja husika. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ni kwamba wanaweza wakajikuta wao wenyewe wamejibana kutokana na yale ambayo wanayaahidi ambayo yako nje ya taarifa za kitaalamu ambazo zimewekwa katika ilani zao. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kuwapa kama wito hivi wagombea wote na hasa hawa wa ngazi za chini wasijaribu kuvuka mipaka ya vile ilani kuu za vyama vyao zinavyoelekeza. Na kwa kuwa vyama ni vingi, 17, 18 ambavyo vitakuwa vinashiriki uchaguzi huu kuanzia ngazi ya urais, maanake tunaamini kuna ilani 18. Kama zipo ambazo tayari tumeshaziona, lakini zipo zingine ambazo bado hatujaziona, maana kuna wengine hawajaanza kampeni mpaka hivi sasa. Lakini ni lazima hawa wagombea wa ngazi za chini wajue kwamba kile ambacho kimeahidiwa na wagombea wao wa juu ndicho nacho nao wanapaswa kukihubiri, kwa sababu watakapopewa zile dhamana wanazoziomba, utekelezaji wa majukumu yao utaenda kukomea katika yale ambayo yatakuwa yameainishwa na kuelekezwa na ilani kuu za vyama vyao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kile ambacho kimo ndani ya ilani za uchaguzi za vyama husika ili kuwafanya wagombea watoe ahadi ambazo zinaendana na uhalisia kuliko kuweka ahadi holela ambazo zitakuwa zimetawaliwa zaidi na ucheshi kama ambavyo umesema, ama pengine ahadi ambazo kikweli hazina utafiti wa kina wa kisayansi kuona kwamba ni kwa namna gani zinaweza zikatekelezeka.
Wakati wetu tunakwenda kwenda mbio mbio, tukielekea ukingoni. Ni jambo ambalo umelizungumza na kurudia sana kuhusiana na ilani. Nini ambacho kinawashinda au wagombea kubaki kwenye hilo eneo lao la ilani peke yake, na baadaye wanajikuta wanabebwa na mihemko na kwenda kusema mengine ambayo hata hayapo, na hata mtu akija akiulizwa baadaye anakosa neno la kutoa jibu sahihi?
Kiukweli ni bahati mbaya sana. Nadhani vyama vingi, wagombea wengi huwa wanakosa angalau ile semina elekezi, kwa sababu sijui, labda pengine ni kwa sababu ya muda. Unajua uteuzi wa wagombea huwa unafanyika dakika za lala salama na kampeni zinaanza. Maanake inawezekana ni siku ya mwisho, siku ya uteuzi ni leo, alafu kesho kampeni huwa zinaanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba labda pengine wagombea huwa wanakosa zile semina elekezi, na utaweza kulishuhudia hili hata katika kampeni hizi zinazoendelea. Baadhi ya maeneo ambapo wagombea wamekuwa wale wa nafasi za juu, kwa mfano nafasi za urais, wamekuwa wakienda, wamekuwa wakiwapa fursa wagombea wa nafasi za chini kuweza kujieleza. Lakini angalia kituko kinachotokea katika yale ambayo wanakuja kujieleza, kiasi kwamba wakati mwingine inawalazimu wale wagombea wa juu watikise vichwa, yani haamini kwamba ilikuwaje huyu tukampitisha kwenye hii nafasi. Maana kama tungefahamu kwamba ndio uwezo wake upo katika kiwango kama hiki, pengine tungefanya maamuzi tofauti. Sasa unaweza ukaona hiyo inatupa picha kwamba pengine kulikuwa kunahitajika namna fulani ya kuwapa semina elekezi kwamba hii ndio ilani yetu na mnatakiwa muisome, na ilani nyingi kwa kweli zina maandishi mengi. Sasa ni bahati mbaya, wakati mwingine wanasema ukitaka kumficha neno Mwafrika liandike. Sasa na watu wengi wamekuwa na hiyo kasumba ya kutopenda kujisomea. Na ndio maana nikaweka msisitizo kwamba kwa kuwa wagombea hawapaswi pia kujua kila kitu, wanapaswa wawe na timu za wataalamu nyuma yao ambazo zitakuwa zinafanya kazi ya kuzisoma hizo ilani, zinafanya mchakato wa kutathmini kwamba ni maeneo gani, kwa sababu kwa mfano ilani kuu ya chama ya kitaifa ambayo inatangazwa na mgombea urais sio ambayo itakwenda kuhudumia moja kwa moja kwa ujumla wake katika eneo la jimbo ama katika kata. Isipokuwa viko vitu ambavyo vimeelezwa katika ilani kuu ambavyo unaweza vikaenda vikapata tafsiri katika jimbo. Kwa mfano, let's say labda mikoa ya kanda ya ziwa, mikoa ambayo inapakana na ziwa, ama pengine kule magharibi Kigoma, ama pengine watu walioko ziwa Nyasa kule, wale wagombea ambao majimbo yao yanapakana na maziwa.
Maziwa.
Manake kuna mambo ambayo yameelezwa katika ilani kuu kuhusiana na namna gani ambavyo serikali itahudumia masuala ya, siku hizi kuna lugha inaitwa uchumi wa bluu. Kwa wenzetu wa Zanzibar wanaitumia sana, lakini pia imetajwa pia hata katika upande wa ilani ambazo zimekuwa zikizungumzia swala hilo kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo ina maana unaweza ukahusianisha kwamba ni kwa namna gani uchumi wa bluu manake ni shughuli zinazotokana na maji. Kwa hiyo namna gani ambavyo watu wanaweza wakatengeneza shughuli za kiuchumi, wakatengeneza ajira zao. Kwa hiyo unaoanisha lile jambo na hali halisi ya pale. Kwa wale ambao wako kwenye majimbo ambayo kuna shughuli za madini, unaangalia ilani kuu inazungumzia nini kuhusiana na sekta ya madini. Unauianisha na eneo na pengine na migodi kama ipo katika kata yako ama ipo katika jimbo lako. Kwa hiyo walau wanakuwa wamejielekeza katika uhalisia, jambo ambalo litakuwa ni muhimu zaidi. Kwa hiyo ndio maana narejea kusema kwamba ni muhimu wagombea wakawa na timu thabiti za watu ambao watakuwa wanawasaidia kuweza kusoma hizi ilani na kuchukua mambo ambayo sasa wanasema kwa hili eneo tunalokwenda kufanya kampeni, changamoto zao ni hizi, na kwenye ilani kumeelezwa hiki. Kwa hiyo hiki ndicho nitakachokwenda kukisema kwenye baraza la madiwani, hiki ndicho nitakachokwenda kukisema katika bunge ama baraza la wawakilishi. Na kwa kuwa serikali kuu ndio ambayo ilieleza hilo katika ilani yake, itakuwa ni rahisi zaidi kulitekeleza kuliko kuzuka na ahadi yako ambayo ni hewa na baadaye ikashindwa kutekelezeka.
Maneno ya kwake Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa ambayo tumekuwa naye hii leo kwenye Uchanganuzi. Nikushukuru sana Msonga.
Asante sana, nashukuru.
Naam, na kufika hapo ndo tunakunja jamvi la Uchanganuzi kwa juma hili. Panapo majaliwa yake Allah, tukutane tena juma lijalo siku ya Jumatatu kwa ajili ya kipindi kingine cha Uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakie tu kila la kheri na usiku mwema.